Ujambo kwa mara nyingine tena, ndugu mtazamaji mpendwa mwaminifu wa idhaa hii ya Kiswahili yako The JoFa Media. Ninayekukaribisha studioni kwa sasa niite Mmolelwa Msekejide, ambaye ninawatakieni nyote ufuasi mwema wa matangazo yetu. Katika yale tuliyokuandalia leo, kwanza kabisa ni huko mkoani Kivu ya Kusini Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, nafasi ambako misionari mmoja kwa jina la John Winona wa Jumuiya ya Makanisa ya Kikristo barani Afrika Seka Karante au Seka 40 sasa amepumzika kwa umilele eneo la Kidodobo. Misionari huyo wa Marekani alifariki tarehe 3 Disemba mwaka wa 2020 huko Nairobi, Kenya, baada ya kuugua kwa muda. Sherehe za mazishi zimefanyika Jumatatu ya tarehe Oktoba 25 mwaka wa 2023 huko Kidodobo katika eneo la Walungu. Ripoti kamili anayo Natasha Mingu Andrea kutoka Bukavu.
Wakati wa ibada ya kumuaga iliyoandaliwa katika Chidodobo katika eneo la Walungu, wawakilishi kadhaa wa Jumuiya ya Makanisa ya Kristo nchini Kongo walijutia kutoweka kwa misionari Juni Winona, bibi aliyeacha alama yake katika jamii kutokana na kujitolea kwake kueneza habari njema na ushiriki wake katika sekta kadhaa ikiwa elimu, afya na malezi ya watoto yatima na vijana wanaoishi katika mazingira magumu. Daktari Harry Buregea na Bibi Brenda wanamkumbuka bibi huyu mwenye moyo mkubwa kama mama wa watu kadhaa bila ubaguzi wa rangi na kabila.
Nilipata neema ya kuishi nao tangu 1997 wakati nienda kusoma. Hii ministeri yote walifanya hapa, waliendelesha Nairobi sawa sawa. Walihudumia yatima, walihudumia wakimbizi, sababu tunasikia waliendelea kusaidia watu mpaka dakika ya mwisho. Hii jamaa sijue mnajua zaidi kuliko hata mimi, lakini walijitoa kabisa kwa kazi ya Mungu kama wamisioneri wengine.
Mara mingi watoto walisema anapenda watu wa Afrika kushinda sisi. Namna gani? Lakini kwa mwisho ndani ya moyo walifahamu alipenda Mungu kwanza. Mungu kila mara, ni kwa sababu aliacha watoto kwa Amerika na alibaki hapa. Ilikuwa ndani ya yeye kutumika kwa Mungu.
Mchungaji Albert Migabo Nyagaza alikuwepo katika sherehe hizi akimwakilisha kiongozi wa taifa wa Milapro. Alisambaza ujumbe wa Norbert Basengezi Katitima ambaye anajutia kuondokewa na misionari Juni Winona aliyejitolea maisha yake yote katika uinjilisti.
Alisema anaendelea kukumbuka kazi za masomo ambazo alianzisha, anakumbuka kazi ya dispensaire centre de santé ambayo John na Raul walianzisha centre de santé na orphelinat kubwa.
Kumbuka kwamba misionari Juni Winona alizaliwa Novemba 19, 1930 na kufariki dunia tarehe 3 Disemba mwaka 2002. Huyu alichangia kwa kuanzishwa kwa makanisa ya Kristo nchini Kongo na Kenya. Nikiripoti kutoka mjini Bukavu, mimi ni Natasha Mingu Andrea kwa niaba ya The JoFa Media.
Tukiwa tunasalia na habari za mazishi na ambazo ndizo zinazojiri uhariri wetu leo, kwenye mkoa jirani wa Kivu ya Kaskazini, hususan jijini Beni, kumefanyika uzinduzi wa makaburi ya pamoja yaliyojengwa kama kumbukumbu ya yale mauaji ya umma yaliyotekelezwa na watu wanaotajwa kuwa waasi wenye asili ya Uganda wa Allied Democratic Forces ADF kwa ufupi, mnamo tarehe Oktoba 15 mwaka wa 2014. Zaidi ya watu 30 waliuawa kwa kukatwa katwa kwa mapanga na wengine kwa shoka, huku watu wote wakishikwa na bumbuwazi.
Kwa tukio lile ambalo ni nadra, ambalo bila shaka lilikuwa bado kushuhudiwa katika historia ya Beni. Ili iwe kumbukumbu kwa vizazi vijavyo, kwa taifa kama vile kimataifa, eneo la shamba la wafu la Masiani ndani ya manispaa ya Mulekera jijini Beni ndiko mahali walifanyiwa mazishi waathirika wote wa siku ile, mazishi yaliyofanyika tarehe Oktoba 16 mwaka huo huo wa 2014, na ndiko kulijengwa makaburi ya kumbukumbu. Jumatano hii ya tarehe Oktoba 25 mwaka huu wa 2023 ndiyo siku ambayo wanaharakati wa kiraia na wale wa Samaria wema waliojitolea kufanyikisha kazi za ujenzi wa makaburi hayo, mkiwemo mwanaharakati Clovis Muchuva, Msamaria mwema Kade Biumbira naye Bijetu Biumbira, bila ya kusahau mashirika ya kiraia jijini. Wote kwa pamoja walikubaliana ili sherehe hizo zifanyike kwa tarehe ya Oktoba 25 mwaka huu wa 2023. Kwanza ilisomwa misa kwenye kanisa Katoliki ya Beni City na baadaye ikawa safari ya kwenda kubariki eneo kunakojengwa ukuta wa picha ya waathirika, pia kwenda kubariki makaburi ya pamoja wakikuweko wakuu viongozi wa serikali waliosimamiwa na meya kamisa mkuu wa polisi wa jiji hili ambaye ndiye mkuu wa serikali wa mahali Nyofondo Tekodale Jacob, pamoja na wakilishi wa tabaka mbalimbali kama vile wa makanisa na baadhi ya familia za wale waliouawa siku ile ambayo haitasahaulika kamwe kwa wakaaji wa Beni. Nilimuuliza wakili Filemon Ndambi kuhusu umuhimu wa siku ya leo tukiwa maeneo ya makaburi. Huyu alikuwa na haya ya kueleza.
Hapo tuko kwenye makaburi, tulikuja kulia wenzetu ambao waliweza kufariki na kuweza kuatilia kutia kumbukumbu zao, yani kupitia kaburi, mapicha mbalimbali na maseremoni ambayo zinakuwa ndani ya Kiafrika, yani kuweza siku zote kukumbuka wandugu zetu ambao waliotutangulia ndani ya mauaji mengi ambayo yamepitika huku ndani ya wilaya ya Beni na mji wa Beni kwa upekee, kwa kuweza kukumbusha wale ambao watakuja hata kisha miaka 500 hata ngapi, wajue ya kwamba siku moja ndugu zetu walikufa, ADF aliwaua na complicité zilikuwa ndani mingi. Watu walikufa kwa sababu bila hatia, hakukuwa na makosa fulani, lakini walichinjwa wakakatakatwa. Hivi tulikuja kukumbuka siku ile ambao walikufa, na tunaacha kitu ambao unaitwa kumbukumbu ya milele.
Na ikiwa ni kumbukumbu ya hani, ni ujumbe fulani, ujumbe haswa labda kwa wakahaji na kwa serikali, inamaanisha hii ina ujumbe gani?
Unajua, ndani ya Kiafrika tunasema ya kwamba wale ambao wanakufa hawakufe, lakini wanalala. Hivi wanaona mambo ambayo tumefanya hapo ni ujumbe ya kuonesha ya kwamba ulimwengu nzima ya kwamba watu ambao walikufa walikufa wasipohatia, na tunaomba ya kwamba kuwe mahakama ya kuweza kutafuta ya kwamba waweze wakachunguza kwa nini walikufa, nani hakika aliwaua, na wale majamaa zao zitapanguzwa machozi namna gani, ambao wanaita kwa Francais kuwaindemniser. Hivi tunaomba hata kwa CPI kukuja kuchunguza hayo mambo. Watu wanakufa, lakini ulimwengu mzima, hata jumuiya wa Umoja wa Mataifa inaona ya kwamba ni manzi ndizo zinakufa huko, lakini sisi tunaonesha kwamba haiko manzi ndio zinakufaka huko, ni watu ndio wanakufa. Hivi naomba kuchunguza hiyo mambo na kuyaangalia vizuri, hivi dunia mzima ijue ya kwamba watu ambao wamelala wamekufa hapo wanastahili haki, wanastahili sheria. Ndio ile ujumbe ambao tunatuma kwa ulimwengu mzima.
Na huo, mtazamaji wetu, ndiyo utakuwa mwisho wa matangazo yetu kwa sasa. Mlikuwa nami Mwalelwa Mseke Dide, ninayewashukuru nyote mliokubali kuandamana nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ninachokuomba ni kusubscribe, kulike na kushare kwa wengine ili kesho tupate nguvu tena ya kukujuza zaidi. Hii ni The JoFa Media. Hadi tutakapokutana tena hewani, kwaherini.